Hello.
Masha, kwa nini unanitukana?
Unatukana?
Kwa nini unaenda live unaongea vile sijui kune mimi na wewe tuna ugomvi?
Hebu subiri nakupigia.
Ah.
Simu yako imesubirishwa.
Eh.
Ila nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Mimi sina ugomvi na wewe, na kama hata kuna watu spika, nisikilize kwa umakini tu, sitaki matatizo na kama hivyo naweza nikajikota hata ndio nikaweka wifa yangu.
Eh. Eh. Eh.
Jana Uchebe kaja nyumbani hapa, mimi nikamwambia Uchebe unatoka na Amba. Akaniambiaje Masha, mimi sitoki na Amba. Mimi tunachokifanya tunafanya kama kiki, mbona Amba huyu hapa? Na chati naye akanionyesha mkojemo, akaniambia Masha, wewe unamwambia Uchebe kwamba tutaenda nao hivyo hivyo wanavyotaka. Sio Amba.
Eh.
Achana nao. Hujajibu hivyo nani Uchebe? Uchebe akaniambiaje Masha, kwa sababu
Ikawaje yale matusi Insta, ikawaje sijui ukimwi sijui nini, sikuzalishana huko.
subiri, ngojea, tulia, tunaenda kote.
Issue ni nyingine hiyo. Ehe.
Mimi jana hapa wakaja kina Uchebe, wakaja na pombe, tukawa tunakunywa, tukaingia live, tukawa tunacheza, tunasema ndio mwisho wa siku tukawa tunaongea hivyo. Mimi nikasema basi na mimi ngoja niingilie. Mimi na yeye kaniambia unapewa nyimbo. Mimi nimeingilia na muda ule nilikuwa nakupatia siku na sema nilikuwepo.
Mimi natoa nyimbo gani? Ipi? Conversion zote ninazo.
Eh?
Yaani kila kitu ninacho. Nimeona Uchebe ile.
Sio kweli.
Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama ambavyo umetoka kusikia mazito yanaibuka kila kukicha.
Hii ni movie. Ya, haya mambo ni hatari sana. Haya mambo bana hahitaji nguvu wala hahitaji hasira.
Hahitaji hasira.
Inabidi kwenda nayo taratibu iweze kufika inapotakiwa kuwa. Bana, hao nao wanaingia kwenye bifu.
Amber Lulu na Masha Love.
Na Masha. Unajua bana kulikuwa na Gigy Money ya.
Pale mara ya kwanza kulikuwa na Gigy Money pia. E bwana, iko hivi. Mara ya kwanza kabisa tuweza kukuletea moja kati ya story kwamba kuna kabifubifu ambako kanaanzaanza kuibuka kati ya Masha Love na Amber Lulu pamoja na Gigy Money, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa na tetesi kipindi cha nyuma kwamba Gigy Money pamoja na Amber Lulu design kama wamekorofishana korofishana hivi.
Shikaji.
Sasa juzi baada ya kuonekana kwamba tetesi za yani ili beef la Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford limefikia katika mahali ambapo si pazuri, Amber Lulu akawa ameingilia kati bwana lile beef na kusema kwamba Shamsa Ford, naomba muache Aunty Ezekiel, njoo kwangu.
Okay.
Unaona, njoo kwangu. Sasa baada ya kusema vile, Masha Love akaja akamvaa Amber Lulu na kumwambia kwamba we Amber Lulu, we mbona ulikuwa unamtaka Shamsa?
Uchebe, Kusa.
Ulikuwa unamtaka Kusa,
Yeah.
mpenzi wake Aunty Ezekiel. Mbona watu hatukusema? Unaona, Gigy Money akaja akamwambia kwamba Masha Love, nisha kukataza kuwa unasema ukweli.
Okay.
Sasa kuna akaongea pale mambo mengi sana baadaye, lakini kwa baadaye zaidi tena huyu Masha Love akaja akaenda live.
Yeah.
Akaingia live na kuwa ameongea vitu vingi kadha wa kadha, nadhani tuliwasogezea wana together.
Kabisa.
Masha Love akawa anasema kwamba Amber Lulu design kama ana ukimwi,
Utapeka wapi, unapeka wapi na ukimwi wako huo?
sijui nini ukimwi sijui nini, unajua zile, hadi tukaanza kusema kwamba da, yani unajua mtu unapomwambia mtu mwenzako kwamba ana ukimwi, kwanza anaweza kukuchukulia sheria, unajua kwamba bwana wewe umenipima vipi mpaka umegundua kwamba mi na ukimwi, au sio?
Atakuchukulia hata sheria na utafungwa kabisa. Unamdhalilisha mwenzio hata kama anao
Hata kama ninao, lakini sio kwenye kutangaza public.
mtandaoni.
So Amber Lulu bwana akawa amemvutia waya, akawa amempigia simu Masha Love na kumwambia kwamba Masha Love, tuna ugomvi na wewe, mbona unaenda live unaanza kunitukana mitandaoni, kuna nini?
Yeah. Yeah.
Unaona, kuna nini? Kwa sababu naona unanitukana ukimwi sijui nini, vipi bwana, imekuwaje? Masha Love ndo akaanza kujitetea sasa kwamba bwana, kulikuwa hapa amekuja Uchebe na baadaye tukawa tumekunywa pombe na nini, tukawa tumeingia live.
Okay. Okay.
Baada ya kuingia live bwana, kutokana na kwamba labda akili zilikuwa zimechanganyikana, ndio tukajikuta ni kuongea tu, kwa sababu Masha Love anadai kwamba alimwambia Uchebe, alimuuliza Uchebe kwamba Uchebe unatoka na Amber Lulu?
Jikuta tunaongea tu. Natoka na Amber Lulu.
Lakini Uchebe akawa amekataa.
Unaona, akasema ile ni kiki tu. Amber Lulu anataka kutoa ngoma. So Amber Lulu anamuuliza kwamba ngoma gani? Ngoma ipi?
Mi kuna nataka kutoa wimbo gani?
Nataka kutoa wimbo gani ambao unasema kwamba eti tunaitafutia kiki. Kwa hiyo kwa kweli ni mambo ya hapa na pale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So Juma Lokole bwana amekuja kuposti hizo voice alafu na kuandika kwamba Uchebe kasutwa.
Okay.
Kwa sababu Uchebe yeye ndo aliyesema kwamba Amber Lulu pamoja na yeye ni design kama anatafuta tu kiki lakini hawatoki kimapenzi. So sasa huyu Amber Lulu akawa anasema kwamba mimi na Uchebe nini? Kuna nini?
Kinachoendelea.
Kuna nini ambacho kinaendelea?
Okay.
Unaona? So Juma Lokole anaendelea kwa kusema kwamba Uchebe anakunywa pombe siku hizi kwa sababu Mashalava anasema kwamba tulilewa. Tulikuwa tunakunywa pombe. Unaona?
Okay.
Vile vile anasema kwamba Uchebe kwenye vijumba vya watu usiku anatafuta nini?
Yupo single.
Yeah, yupo sasa yupo single bwana.
Single. Huenda kunywa pombe kwa sababu ya stress. Mtu ana msongo wa mawazo kwamba sisi tena hayupo, alikuwa na Shilole, alikuwa anamkuta mke wake, lakini sasa hivi hayupo. Kwa hiyo jikuta acha ni leo ngoma ile ya Diamond, nataka kulewa kwa sababu ya mawazo ya mwanamke. Umeona? Alafu mambo ni mazito.
Kuna huyu hapa anasema kwamba shetani ameshatiki jina la Uchebe kwenye listi yake.
Da, kali sana.
Kwamba huyu mwanangu
Tayari ameshaingia kwenye kundi.
Sasa wala apiga pombe nini?
Okay.
Kuna mwenye anasema kwamba Uchebe naona anaanza nani kwamba kuumbuka taratibu. Kwa sasa kwamba Uchebe kumbe ustadhi maharage tu ya kumbe ustadhi maharage ya Mbeya, alafu anajifanya dini anaijua, bora shishi alivyompeleka kizimbani. Kwa hiyo maana yake sio ameanza na kupondwa aisee.
Okay. Kwamba
Kama ukianza kujiingiza kwenye kosi la kwenye kosi kwenye midomo yani ya Gigy Money, Amber Lulu.
Gigi, Masha.
Kidogo watu kukuamini tena Inakuwa ni kazi kwa sababu wale si unajua tena viwanja vyao nini wanavyoruka.
inakuwa ni kazi. Yaani jamaa Kwa tunamwona kabisa huyu hapa ni mtu wa dini. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa wale wote waliovujisha hayo na kusema kwamba mimi nimehusika kwa namna moja au nyingine, siwezi kulizungumzia.
Kunaweza kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Uchebe leo kaumbuka. Kunaweza kwamba Uchebe sio ustadhi kabisa, pombe tena wapi na wapi.
Da.
Unajua watu wengi wanashangazwa na Uchebe kutandika pombe.
Lakini si anashtua nyongo mara moja moja, nakuta alikuwa anakunywa hata madompo nini, sio ile yenyewe ni burudani. Lakini ndio hivyo watu wanamwamini kama ustazi, lakini huenda alikuwa anatumia toka zamani. Unaona, lakini sio kwamba mtu kujua dini ndio kunaweza kumfanya mtu asitumie vileo. Yaani kujua dini sio kigezo cha kwamba huyu hapa hata kunywa pombe. Unaweza kuwa tukasoma dini na anaijua, lakini kwenye viwanja anakuwepo na yeye.
Okay.
Kwa hiyo simhukumu sana.
Kuna sasa kwamba subiria na wewe usutwe, utafuatwa Wasafi FM, jua la saa 7 linawaka kweli kweli, kamfyonza. Kuna sasa kwamba Juma Lokole shikamoo na kupenda mpaka basi. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.